Neno la Mungu limesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mpaka ule mstari wa 12, ikielezea habari ya kwamba mtu yeyote katika dunia hii anaposikia sauti ya Bwana Mungu wake kufanya kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yako kwa bidii, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na ndivyo neno hili limesema sasa katika habari tulizotukuka hapa ya kwamba Mungu atakubarikia katika maisha yako yote, atakubariki mifugo yako, atabariki kondoo zako, atabariki ng'ombe zako, lakini pia atabariki uzao wa tumbo lako na atakubariki katika nchi utakayoishi na kazi yoyote utakayotia mkono wako utabarikiwa. Na ile mstari wa kwanza anasema, wa 10 hapa anasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako, wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo sasa neno hili linavyotuhamasisha kwamba tulishike neno la Bwana, na tunaposikia ile sauti ya Bwana mahali popote tunapoishi katika dunia hii chini ya jua, basi hebu chukua ile neno likae ndani ya moyo wako kwa bidii na kuyatunza maagizo ambayo Bwana atakayokupa chini ya jua au mahala papo utakuwa unajifunza neno la Bwana. Kwa maana Biblia inasema utakapoyatunza ya maagizo na kuyatenda na kuyafanyia kazi na kumpendeza Bwana, ndipo Bwana atakapokubariki katika maisha yako na uzao wako wa tumbo lako utabarikiwa. Na wewe mwenyewe.